Si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu bosi wangu ni kijana fulani ambaye anajiita the celebrities host.
Ndio.
Kijana ambaye ni self made. Kijana ambaye yani kukiwa na functions nyingi hapa Kenya yeye ndo MC.
Ndio.
Kijana ambaye anapenda traki za rapu. Hivi majuzi amenunua gari Mazda Atenza ya silver yenye amenunua na pesa yake bila loan, na anasumbua mpaka agents wa Safaricom wanapigia simu, anauliza, je, mtu anaweza kununua gari ya milioni kadhaa na pesa ingie kwenye M-Pesa?
Ala.
Nampigia simu boss wangu leo hii katika hii si ya kisahau is none other than Tony Mwirigi.
Kwa mpigo.
Halo.
We Mwirigi,
Inakuwaje?
kaka uko poa?
Baba.
Unasema kwamba gari ni Atenza ya silver.
Kuwa na heshima, sema over 1 million baba. Sio tu, wajua unakosea heshima unaposema tu ati Atenza. Ni Atenza over 1 million haina mkopo ndugu yangu, no loan.
Sasa Tony,
Magari yamejaa mjini yana loan, yangu haina mkopo baba.
Tony,
Sema baba, leta baba.
mashabiki wanaumbea kweli yani.
Leta baba, Mbaruku mwalimu mwenyewe.
Waniambia eti uko na gari ya 1 million ambaye haina loni, lakini umenunuliwa rims mpaka wapiga magoti.
Kaka, kuwa na heshima. Nyamaza, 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 nyamaza.
Nikashangaa, Mwirigi hawezi fanya hivyo.
Nyamaza, nyamaza, wewe sikiza, umekosea, sio 1 million, yangu ni over. Kuna tofauti kati ya 1 million na over 1 million. Naomba uanze hapo kwanza.
Haya, sawa,
Sasa naomba statement yako rudie kutoka juu.
wacha nirudie kutoka juu. Mashabiki wanasema rafiki yenu Tony kanunua gari Atenza ya over 1 million ya silver ambayo haina mkopo, alafu ananunuliwa rims, alafu anapiga magoti kwa sababu ya rims.
Ya silver.
Nikasema
Nataka uelewe ndugu yangu, ile tu ni ahadi ambayo ilipo, ni ahadi peke yake. Mimi ni njia ya kuappreciate ndugu yangu.
Mimi sijaona hiyo video.
Alafu ni katika hali ya kuokota maokoto kwa wingi ndugu yangu, maokoto, maokoto, sahau mjini hiyo hapa.
Alafu Tony, kuna mtoto wa kike ulinipatia pale Weston. Upewe sifa.
Leta baba.
Na mbona unapatia Mbaruk peke yake ndugu yangu? Ni nini bro? Ni nini?
Kaka, hiyo siku haukuwa mtu wangu, hiyo siku haukuwa.
Inshallah next time nikiwa mwanangu utaniunganisha.
Wajua Tony, umenitia kwenye pesa kabisa, pale kuna hela.
Mimi pale kuna hela ndugu yangu, mimi mahali nakupigia ni mahali kuna maokoto.
Kwa mpigo tena zaidi.
Haki ya Mungu.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Napigia Mkenya tupa ishu maishani mwake ambayo imemtokea na hajawahi kuisahau. Kaka yako gani?
Kaka, tarehe 17
Ehe.
Ehe.
mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
Lete baba.
Nipo na mbili, lakini naomba niwapatie moja. Nipo na mbili kaka.
Tupe moja haraka upesi.
Hii moja sasa, tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 25,
Naam.
nimeingia kwa akaunti ya benki.
Ehe.
Sikuamini kwamba akaunti yangu ilikuwa na over 1 million.
Ah.
Ehe.
Sasa unajua ndoto ilikuwa ni ya kumiliki gari.
Naam.
Kaka, kwa maisha yangu nilipotoka Lamu mwaka 2017 nikiwa Nairobi, sikuwa na imani kwamba siku moja akaunti yangu ya benki itakuwa na over 1 million.
Naam.
Au sio?
Ati nimeingia katika kampuni ya gari, nimenunua gari langu.
Na pesa yako.
Kaka, ikabidi sikuamini kwanza kwa simu yangu, ikabidi nikaenda kwa hiyo benki kwanza physical.
Ehe. Naam.
Ehe.
Nikauliza, hebu siamini akaunti kama ni yangu, hebu niangalie nisaidie yenu.
Kama iko kama hivi ninavyoona mimi.
Maana niliamini maybe kuna shida ya mitambo ni nini, maybe amekosea kosea, nikamwambia niangalie nisaidie yenu.
Ehe.
Pale River Road nikaenda kwa hiyo benki, sitoitaja maana hawajalipia.
Naam.
Hiyo benki nikaenda hapo River Road.
Ehe.
Naiona.
Lakini kala ni ya green, naelewa.
Naelewa. Ehe.
Baba kuingia wananiambia yes Mr. Tony. Kwanza hawakuniita Tony, waliongeza Mr.
Mister.
Nikajua baba kama wamesema Mr basi kuna pesa hapa.
Pesa iko.
Kuna hela.
Hela iko. Mr. baba, Mr. Hapo mbaya. Nikakwambia Tony, yes Mr. Tony, we can see your bank account is over 1 million. Sitosema exactly ngapi, lakini ilikuwa over 1 million.
Ehe.
Kaka, siku hiyo hiyo maana nilikuwa nishapata option kadhaa za magari,
Naam. Ehe.
Naam.
lakini sikuwa naamini ile amount kabisa, niende kabisa hiyo siku hiyo jioni tarehe 17 hiyo siku nikanunua gari langu la kwanza.
Naam.
Wow.
Wow.
Mungu alijua sitawahi sahau, manake miaka 8 iliyopita nikija Nairobi, Yaani ungeniambia kwamba siku moja ningemiliki gari singeamini.
Kaka, afu nikuulize.
Nilikotoka Mpeketoni Lamu.
Kwani ilikuwa hauweki pesa kwenye akaunti? Maanake kama unaweka pesa unajua kwamba inaongezeka, ama ilikuwaje? Mtu alitia tu pesa kwenye akaunti yako ama ilikuwaje?
Unajua nilikuwa na save kupitia mfumo wa money market fund. Sasa sikuwa idhania kwamba kile kiasi ambacho niliweka iliyozaa ilikuwa juu zaidi. Kuna wale walimu ambao walinieleza jinsi ya kusave ni hii, sasa nikaelewa ile sasa sikujua kwamba MMF sasa sikujua kwamba itakuwa kiasi kama hiki cha pesa ndugu yangu.
Ukawa una save kwenye MMF pale. Cha pesa.
Mpaka nilipoona kwa macho yangu, nilikuwa siangalii basi. Nikitoka event na MC event narusha 50, 30, 40.
Unaweka.
Nilikuwa sijawahi angalia kwa miezi 11 na siku 21.
Wow.
Beautiful.
Maana gari langu nilisavia 11 months 21 days.
Wow.
11 months 21 days. Ndio ukanunua gari gani?
Atenza over 1 million 2017 low mileage, silver in color, interior black. Alafu mileage ilikuwa 54 peke yake ndugu yangu. Sio mchezo.
Si mchezo mzee. Si mchezo mzee.
Alafu sasa hiyo sasa ni the things ambazo siwezi kusahau kwa hii dunia. Alafu tukimaliza
Naam.
pale mwisho mwisho tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2019.
Naam.
Ndio.
Siku ya kwanza kwenda hewani kwa ex wangu kwa TV ambayo nilikuwa nafanya nao kazi.
Naam.
18th July 2019.
You cannot forget that day.
Sijui ni huyo ex wangu nimtaje ama nisimtaje?
Amtaje tu mwanangu.
Ex wangu bado nampenda lakini sio sana. Anaitwa TV47.
Bwana yupo vizuri. By this sasa hivi anapata facelift fulani hapo. Uta regret. Hakuna type na una delete.
Kaka sikusikia katakata.
Huyo ex juzi tumeongea naye, wajua asemaje? Alhamdulillah.
Angeniua yule.
Angeniua yule.
Tony Mwirigi, thank you so much for talking to us, bro.
Alafu bro, after hapa nitumie namba zenu nitawekea kitu maokoto kwa wingi. Msilale hapo, najua
Upo umepoa.
bwana Mung'o hajawalipa.
Bwana ingia meeting bro, kwa heri.
Kwa heri. Ah, dolari.
Wazi bro.
Anaitwa the celebrities host Tony Mwirigi. Kijana upiga mwingi sana kaka huyu.
Alafu mimi nataka kusema kitu.
Naam.
Mwache kutumia jina la kiongozi Geoffrey Mung'o vibaya.
Kila mahali mnalibandika tu. Kila mahali mkijisikia mnajibandika tu. Jameni, msiwe hivyo. Respect that name. Na kama urespect hiyo jina, respect hiyo ofisi.
Heshimu ofisi. Ukiipata pengine.
Njoo tukulipe na hii si ya kusahau.
Na hii si ya kusahau.